Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza ameweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram tangu haya masuala ya WasafiTV kufungiwa yaanze, ambapo unafahamu hukumu ilitoka Jumanne hii, TCRA wakiifungia WasafiTV kwa muda wa miezi 6. Sasa ulikuwa ukienda kwenye akaunti ya Diamond unakuta posti yake ya mwisho ilikuwa ni siku 2 zilizopita. Sasa Jumatano ya wiki hii ameweka posti kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo ameweka video iliyobeba mkusanyiko wa matukio yote yaliyotokea kule Dodoma ambako ndiko kosa lilikofanyika. Unafahamu hii ndio show ambayo imewaletea matatizo. And then kwenye caption akaandika, Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ili nawe kuwapa wenzio fursa waweze kujikwamua kimaisha. Sio kila utayempa nafasi atakuletea matokeo chanya. Usihuzunike, kubaliana na hilo, uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. Sasa ukiangalia hiki ambacho Diamond anakiandika hapa, anataka tu pengine kuonesha reaction yake kutokana na hili ambalo limetokea. Na ndio maana anasema kwamba sio kila mtu ambaye utampa nafasi atakuletea matokeo chanya. Jana nilizungumza hapa kwamba kilichotokea ni kwamba Wasafi walitoa nafasi, wamekuwa wakitoa nafasi kwa wasanii wengi, au sio? Na Gigy Money ambaye sasa hivi anatupiwa lawama zote, naye ni mtu ambaye alipewa nafasi pia kupitia WasafiTV ambayo tunafahamu Diamond Platnumz ndio mmiliki. Kwa hiyo hapa Diamond ambacho anataka kukionyesha ni kwamba sio mara zote ukimpa nafasi mtu utategemea matokeo chanya, kitu ambacho kimeshatokea kwake, kwa sababu alitoa nafasi lakini ndio hivyo tena, matokeo hayajawa chanya, yamekuwa matokeo hasi ambayo yamemsababisha yeye mwenyewe kuingia hasara, of course, kwa kituo chake kutokufanya kazi kwa miezi 6. TV unaweza ukaona kwamba ni jambo kubwa sana, au sio? So hapa anajaribu tu kuwaweka watu waelewe kwamba sio swala la kuhuzunika, ni swala tu la kutokufa moyo na kuendelea kufanya ama kutoa zaidi kwa wengine pia. Ndio maana hapa mwishoni anakuambia usihuzunike, kubaliana na hilo na uendelee kutoa misaada, kuwapenda na kuwaheshimu wote. And of course hii ni post ambayo imewagusa watu wengi sana. Shilole ameandika kabisa, akaweka emoji za kushukuru. Zuchu ameandika kabisa naye. Kuna DJ Mami huyu ambaye alikuwa EFM sasa hivi kwa Wasafi ameandika may God keep on blessing you. Director Ken ameweka emoji ya kushukuru akaandika Platnumz. Uchebe ameweka emoji za moto. Azma Mponda kutoka Kikosi Kazi ameandika Mungu akubariki Diamond Platnumz. Of course na mashabiki nao wengi sana wamekuja hapa ku comment kumpa moyo kwa hiki ambacho kimeweza kumkuta, au sio? So unaona kabisa kuwa hapa Diamond amejaribu kuonesha kwamba mbali na haya yote bado haimvunji moyo wa kuendelea kusaidia watu. Anaamini ni makosa yametokea na ndio hivyo tena, hukumu imetolewa kwa mujibu wa sheria, lakini mbali na kwamba inamuumiza ama inaendelea kumuumiza, ni kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi hana budi kukikubali na kuto kuacha kile ambacho amekuwa akikifanya, kwa maana ya kusaidia na kuwapa platform watu wengine. Wasafi kiukweli wamekuwa wanajitahidi sana kwenye hilo, kwa maana ya kwamba kuhakikisha kila mkoa wanaoenda basi wanakuwa na wasanii wengine nje ya Wasafi, kwa sababu kiuhalisia wangekuwa na uwezo wa kwenda wao wenyewe, yani wakachukua wasanii wa Wasafi tupo na wakatisha vile vile, kwa sababu tunaelewa wasanii karibia wote wana mashabiki wengi, kwa hiyo wao wenyewe wanatosha kujaza hizo shows na vitu vikaenda kama kawaida. Lakini Diamond ukimwangalia hata yeye mwenyewe siku zote amekuwa akiandika kwamba hapendi alichonacho achukue mwenyewe tu, at least basi na wengine nao wanapata kidogo kidogo. That's why amekuwa anatoa hii nafasi ama platform kwa watu wengine ambao wanatoka nje ya WCB. Lakini ndio hivyo, imekuwa bahati mbaya. Gigy Money sio kwamba hii ilikuwa ni show yake ya kwanza, ni show nyingi sana amefanya za Wasafi na huko kote haijatokea shida yoyote, lakini ndio hivyo, bahati mbaya na yeye ni binadamu sio malaika, au sio? Limetokea la kutokea huko Dodoma ambalo limesababisha WasafiTV imefungiwa kwa muda wa miezi 6. Ni story ambayo sasa hivi inaendelea sana huko mitandaoni, watu wakijaribu kuandika reaction zao, vitu vingi sana wanaandika huko. Mfano mzuri, mbunge wa Segerea jana aliandika akiwaomba TCRA pengine wapunguze adhabu kwa Wasafi, na ukizingatia kwamba sasa hivi ina maana wafanyakazi ambao walikuwa wanafanya kazi kwa upande wa TV hawatoingia kazini tena kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao wameathirika kwa kosa la mtu mmoja. Gigy Money jana nilizungumza nikasema kwamba najua atakuwa anapitia wakati mgumu sana kwa kujutia hiki ambacho kimetokea, na yeye anaonekana ndo kama mtu ambaye amesababisha. Ndio maana hata ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram kafuta posti zote. Jana by the way, rafiki yake Amber Lulu aliposti kwenye akaunti yake kama kumpa pole. Alichokifanya Amber Lulu aliweka picha ambayo inamuonesha Gigy Money akiwa na mtoto wake kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika da I say pole sana mama.
Na Gigy akaja kucomment kwa kuweka tu emoji za kushukuru. So ndo kile ambacho nakisema, Gigy Money anapitia kipindi kigumu sana kwa kuonekana kwamba yeye ndio amekuwa chanzo ya haya yote ambayo yametokea. Na nikasema jana, wa mtu pekee ambaye pengine anaweza akampa matumaini Gigy Money ni Diamond Platnumz, ambaye yeye ndo mhusika aliyeguswa moja kwa moja, kwa sababu hiki kilichotokea Gigy yeye binafsi hajaathirika sana, kwa maana yeye kufungiwa miezi 6, faini ya milioni 1, kwa sababu yeye ni mmoja pengine na watu ambao wanategemea kula kupitia yeye. Lakini unavozungumzia TV ambayo imeajiri watu wengi ambao nao pia wanalisha watu kupitia kile ambacho wanakipata kupitia Wasafi TV, unaona kabisa hii ni impact kubwa sana ambayo pengine imeweza kuonekana. Na hiki ambacho of course amekiandika Diamond, ukisoma vizuri ama ukielewa vizuri utaelewa kwa kiasi gani pengine amejaribu kuwa calm, kutulia kwenye kipindi kama hiki na kuona kwamba yeye kama kiongozi ama kama boss inabidi aonyeshe kwamba bado ana uwezo wa kuendelea na kukubali hili of course ni makosa yamefanyika, ndio hivyo tena, hakuna budi na maisha mengine inabidi yaweze kuendelea. Tuendelee kusema pole sana kwa Wasafi TV, ingawa mashabiki mtandaoni wamekuwa kidogo wana react sana huko wakijaribu, asilimia kubwa of course wanamshambulia Gigy Money na kuona kama ni mkosefu sana kwenye hili, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea pengine hata yeye mwenyewe sidhani kama alitegemea kwamba alichokifanya kinaweza kuwa na impact kama hii, kwa sababu pengine show nyingi ambazo amefanya amekuwa anajiachia sana bila kukutana na kadhia kama hizi, lakini hii ilikuwa ni show ambayo iko live kwenye television. Nadhani hapo ndipo kosa lilipokuja kumkuta. Ingekuwa ni show nyingine ya kawaida pengine asingekutana na haya yote, lakini kwa sababu ni show ambayo ilikuwa imeshaingia kwenye mfumo wa program. Jana niliongea hapa vizuri wakati nafanya recap kwamba kitendo cha kuirusha show live kwenye TV ina maana tayari imeingia kwenye mfumo wa program. Sasa ndo hivyo tena, imekuwa na majanga. Na kiukweli kila mtu anajaribu kuwapa pole kwa namna ya kwake tofauti. Asilimia kubwa nikitembelea comments naona the way ambavyo watu wameonyesha kuguswa sana sana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Jana nilikuwa natembelea page ya Salim Kikeke, mtangazaji mkubwa kabisa kutokea BBC, naye aliweka hiyo habari kwenye Instagram yake. Asilimia kubwa comments nyingi za watu walionyesha kuumia kutokana na hiki ambacho kimeweza kutokea. Kwa hiyo tuendelee kutoa pole kwa Wasafi TV kwa hili ambalo limewakuta. Sisi ni watu wa media, kwa hiyo hawa ni ndugu zetu kabisa, kwa sababu tupo kwenye kiwanda kimoja cha tasnia hii hii ya habari, au sio? Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.